Mambo vipi? Hii ni Fad Media pamoja na Wa West TV. Tupo siku ya leo katika tawi la Mkuyuni Darajani, ambapo hapa kuna hafla fupi ya mashabiki wa Simba kwa ajili ya sherehe za ubingwa. Hapa tunakwenda kuzungumza na mashabiki hawa wa Simba watueleze nini lengo lao kubwa siku ya leo, lakini pia tutakwenda kuzungumzia baadhi ya mambo ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Simba. Tumeona ishu ya Haji Manara kuondoka ndani ya klabu ya Simba, lakini pia tumeona ishu ya Mohamed Dewji ambaye ni bosi wa klabu ya Simba, kile kinachoendelea na Clatous Chota Chama katika mtandao wa Instagram. Kwanza kabisa tuanze na mwenyekiti wa tawi hili la Mkuyuni Darajani kupata mawili matatu. Ibana huyu hapa. Ibana, mambo vipi?
Mambo ni safi.
Siku ya leo tumeona shughuli inaendelea hapa. Unaweza ukaizungumziaje na unaweza ukatoa wito gani kwa mashabiki wa Simba hapa katika jiji la Mwanza, hasa katika hili tawi la Mkuyuni Darajani?
Ndio, kwanza kwa majina anaitwa Huseni Hamisi Huseni almaarufu Shekhe Huseni. Sasa mimi kama mwenyekiti wa tawi la Mkuyuni Darajani Mwanza Tanzania, sisi jambo hili au sherehe hizi tumeziandaa maalum kabisa kwa mambo mawili makuu, lakini la tatu litakuwa la ziada. Jambo la kwanza kabisa ni kuzindua tawi letu hili la Simba Sports Club Mkuyuni Darajani Mwanza. Hilo ni jambo la kwanza kabisa ambalo ni muhimu, kwa sababu namna yoyote ukikamilisha jambo adhimu, jambo kubwa, lazima uzindue, kwa maana umeliamsha sasa kuanza kuelekea kwenye mambo yake ambayo mengi mlioyapanga yakiwa ya kimaendeleo na ya kijamii. Jambo la pili ambalo kubwa kabisa limefanya tuandae mahafali hii ni kusherekea sherehe za ubingwa. Sherehe za ubingwa mara nne mfululizo. Tunaposema mara nne mfululizo, nafikiri watu wanatambua tangu tulivyoanza kuchukua mpaka leo Yanga na hizo timu zingine zinasubiri tu, yani Simba tunajirudia wenyewe. Ndio tumeandaa sherehe hizi kwa ajili ya kusherekea hilo jambo. Lakini jambo la tatu ni ubingwa wa FA ambao wadhamini wetu wa haki za matangazo Azam Media waliandaa kombe la FA ambalo tumelichukua na lenyewe mara mbili mfululizo tangu mwaka jana, mwaka huu. Bahati nzuri kabisa ilionogesha ubingwa wa mwaka huu wa FA. Tumempiga huyo Utopolo, tumempiga kule Kigoma goli 1-0 ambalo goli likifungwa na Tadeo Lwanga soft engineer. Nafikiri tunamtambua. Kwa hiyo ndio maana tumeandaa sherehe hizi, ndiyo mtangazaji.
Lakini pia naweza nikakwambia kwamba vipi, nini wito wako kwa au nyinyi kama tawi la Mkuyuni hapa Darajani mmejipangaje? Kwa sababu naona kuna vijana wengi ambao nao wamehusika katika hafla hii ya leo, nao inaonekana ni mashabiki wa Simba. Nyinyi kama watu wazima mmejipangaje kwa ajili ya kuwaendeleza wao pia waje walisi nafasi zenu?
Sawa sawa. Ndio maana unaona kwamba sisi katika mpango wetu wa tawi la Mkuyuni Darajani, kwanza kabisa tukianza na watu wazima, tulikwisha kuandaa utaratibu wa kadi za Simba Sports Club. Kwanza tuwe wanachama halali wa Simba Sports Club, kwa maana unapokuwa mwanachama unachangia klabu yako ili iendelee kufanya makubwa zaidi. Hatua ya pili ni kuhakikisha tumeandaa utaratibu wa kadi za shabiki wa tawi la Mkuyuni Darajani. Hii shabiki la tawi la Mkuyuni Darajani utaona hata gharama yake ni ndogo sana, ni shilingi 2000 kwa kila mwanachama. Hivyo inamruhusu hata kijana mdogo kuweza akikamilisha tu sifa za kuwa na passport na shilingi 2000. Tena kwa kuwa Simba kuna fedha, sisi huwa hata mtu kama akileta picha tu kama kijana mdogo, si tunatoa fedha, anakuwa mwanachama. Kwa hiyo ndio mikakati yetu sisi kuendelea kukuza tawi hili liwe lina mashabiki wengi. Ndio maana wote mpaka vijana wadogo tumewakaribisha.
Sawa, lakini pia tumekuja kuona kuna mambo yanaendelea ndani ya timu yenu ya Simba. Ishu ya Haji Manara kuondoka ndani ya klabu ya Simba, nyinyi kama tawi la Mkuyuni Darajani, nini msimamo wenu? Je, mnaondoka na Manara au kuna kitu kingine au mpango mwingine ambao nyinyi mmeuweka kutokana na hiki kinachoendelea ndani ya klabu yenu ya Simba?
Au ukirudisha nyuma kumbukumbu, Sheikh, mimi nafikiri Simba Sports Club tangu imeanzishwa imerasimishwa. Maana kuna kuanzishwa na kurasimishwa. Kurasimishwa 1936, nafikiri Haji Manara alikuwa hajazaliwa kabisa, Simba ikawepo. Lakini Simba imeendelea hivyo wakati inachukua inafika fainali ya CAF Federation Cup ile wanaita CAF. Wakati anacheza fainali Manara hayupo. Manara amekuja kupatikana hapa katikati. Tena inawezekana hata na yeye alipima upepo akaona sehemu gani naweza nikafanya kazi yangu hii, akagundua ni Simba tu, hakuna sehemu nyingine, ndio akaingia Simba. Kwa hiyo anapoona kwamba imetosha kuitumikia Simba, na tukumbuke Manara hajafukuzwa. Manara amepewa mkataba. Saini mkataba ufanye kazi kwa uweledi. Sio leo unafanya kazi ya ujenzi, Kesho fundi umeme, kesho mkulima. Fanya kazi na Simba Sports Club, mkataba huu hapa. Akaona masharti yatakuwa magumu, akakimbia. Simba inaendelea shekhe, Simba inaendelea. Yupo Mo Dewji pale, mtu mwenye mapesa hapa Tanzania, lakini yupo Bablo Gonzali, mtu mwenye PhD ya utawala. Kwa hiyo inaendeshwa timu kisasa. Manara alikuwa mhamasishaji. Kwa hiyo kazi ya uhamasishaji ina watu wengi wengi sana.
Hayo yalikuwa ni maneno ya mwenyekiti wa tawi hili la Mkuyuni hapa Darajani. Lakini pia nipate kuzungumza na shabiki mwingine, yeye atakwenda kuzungumzia katibu, ambaye yeye atakwenda kuzungumzia namna uongozi unavyoendelea, lakini kubwa zaidi ni ishu inayoendelea pale ndani ya klabu ya Simba. Tumeona juzi Mohamed Dewji amerushiana kama maneno katika mtandao wa Instagram na Clatous Chota Chama. Wao wanaizungumziaje kwa bosi wao kushinda sana katika mitandao ya kijamii, na nini plani ya klabu ya Simba kwa msimu ujao, tukiona tayari wameshasajili wachezaji kadha wa kadha? Katibu, habari za saizi?
Habari za saizi ni njema Sheikh.
Vipi?
Habari ya wewe?
Salama kabisa. Vipi sasa unaizungumziaje issue ya inayoendelea ndani ya klabu ya Simba kuhusu huyu hapa bosi Mohamed Dewji pamoja na Clatous Chota Chama? Nyinyi kama mashabiki mlipokeaje swala hili?
Kwanza waandishi wa habari nyinyi, hili jambo ndio kwenu kubwa, lakini pale Simba hili jambo haliko hivyo, ambapo hili jambo ni bosi na mfanyakazi, ambao mfanyakazi mpaka sasa alishamtaka radhi bosi wake na yuko tayari kufanya kazi na anafuata utaratibu. Hakuna mkubwa zaidi ya Simba. Kwa hiyo hakuna shaka kabisa ni kwamba waandishi wa habari mjaribu tu nyinyi kufuata habari za uhakika, hakuna shida hizo. Yaani hicho kiwango mnachokieleza sicho kilichopo Simba.
Asante. Lakini sasa tumeona tayari klabu ya Simba imeshafanya sajili kubwa mbili mpaka sasa ambazo wamezitangaza, Yusuf Mhilu pamoja na nani huyu tunamuita Peter Banda. Nini kama mashabiki wa Simba mnazungumziaje usajili wa Simba mpaka sasa?
Usajili wa Simba sisi huwa tunaongezea. Simba tulishasajili siku nyingi na Simba ilishakuwa kubwa. Nadhani kila mmoja anafahamu usajili wetu sisi hatusajili kwa ajili ya ndani. Ni siku nyingi mmeshaambiwa kama ingekuwa ni ndani, timu ya kina Kotei ilikuwa ni kubwa sana kwa humu ndani. Sisi tunaendelea kusajili kwa ajili ya Al Ahly pamoja na AS Vita. Hawa ndio watu ambao sisi tunawatazama. Hatuangalii mtu mwingine yoyote, wengine wote wako chini yetu. Ukiona mtu amemfunga Simba, huyo kabahatisha shekhe. Na ndio maana watu wanatakiwa kitu waelewe. Siku zote mdogo anapomfunga mkubwa anakuwa na furaha sana kwa sababu ndio ubingwa wake. Simba huwa ni ya makombe shekhe. Simba sio kwa ajili ya kumfunga mtu. Naam.
Lakini pia baada ya kupata maneno ya katibu, tupate kupata maneno ya mashabiki wengine wa klabu ya Simba. Wao waende wakazungumzie usajili ambao wanahitaji klabu ya Simba waufanye kwa ajili ya kuimarisha zaidi kikosi chao kiende kikafanye kikaite ushindani katika klabu bingwa Afrika, kupambana na timu kubwa kama Raja Casablanca, Al Ahly, AS Vita pamoja na Mamelodi Sundowns kutoka kule Afrika Kusini. Nani yuko tayari hapa tuanze naye?
Yes.
Okay, habari mkuu.
Asalamu mwandishi.
Vipi sasa?
Leo Chama ameumia, alafu tunaanza kulia sasa kwamba hii timu leo sisi tutafanyaje, matokeo itakuwaje jamani leo, au twende kwa mganga wa kienyeji. Huko tulishatoka shehe, tunakwambia kwamba tulishatoka, tunaendesha klabu yetu kisomi, kitaalamu zaidi, kisasa zaidi, kidigitali. Huko analogy tumewachia wenzetu utopolo, na kama unavyoona utopolo wao bado wameng'ang'ania analogy. Tunawashauri sana kila siku, lakini ni wagumu wa kusikia.
Tupo pia na shabiki mwingine wa Simba hapa. Nasikia kuna tetesi kwamba Miquissone anaondoka ndani ya klabu ya Simba. Wewe unajisikiaje leo?
Hawezi kuondoka mpaka sisi tumruhusu.
Mama, habari.
Habari ni nzuri,
Tunaona klabu ya Simba imeshafanikiwa kupata ushindi, yani ubingwa mara ya 4 mfululizo.
yaani yenyewe iko vizuri, vikombe kama vile vyote
Unafikiri msimu ujao mmejipangaje kwa ajili ya kupata vikombe vingine?
tuko vizuri. Tunamuuza Miquissone, yani kwa wachezaji wanne wazuri kutoka klabu bingwa
Kwa hiyo mkimuuza Miquissone,
tunapata wachezaji wanne gharama yake yani. Mimi ndo Mama Swaiba kutoka Nyegezi, mtaa wa Swira, Kindakindaki, kata ya Mkuyuni. Ndio tawi.
vipi kuhusu sasa upinzani wenu na klabu ya Yanga?
Upinzani huo ni utopolo, siku zote tunajua utopolo. Miaka 4.
Bana, hayo ni maneno ya kina mama wapa tawi la Mkuyuni Darajani. Wao bana walikuwa siku ya leo wanasherehekea ubingwa wa klabu ya Simba mara ya 4 mfululizo. Hii ni Fad Media na Wa West TV. Asante na niku